Naam.
Bwana, siku nyingine tena tumeamua kukufuata na kuangalia namna gani kuelekea hizi kio siku chache tu kuelekea pambano na Al Ahly. Kwanza niambie uhali gani?
Anamshukuru Mungu.
Mfungo unaenda kweli?
Mfungo unaenda.
Kama kawaida eh?
Kwa sababu jina kama hilo la Jabiri tena usio na mfungo itakuwa ni hatari, na klabu yenyewe ya Simba unaipenda. Lazima uwe na mfungo.
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba dua zote zinaelekea namna gani kwa Simba kuendelea kushinda katika game hii.
Ya, ni kweli, na hata mfungo wenyewe pia utachangia vile vile, kwa sababu pia tunapopata ibada kama hizi za mfungo unaenda kuiongea na timu yako pia ili iweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu matokeo tunahitaji safari ni ya kushinda na kumtoa National Al Ahly. Sio matokeo ya kushinda tu na kumtoa vile vile. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na imani tutapata matokeo mazuri na tutaweza kusonga mbele katika hatua zinazofuata.
Unahisi kwamba ni kazi nyepesi kiasi hicho mpaka unasema kwamba matokeo mwaka ni kushinda tu?
Asante, sio kazi nyepesi. Unajua kazi nzito vile vile inafanyika katika makubaliano vile vile ya sheria 17. Kwa hiyo safari hii ni zamu yetu. Kiujumla tumechoka yani kutolewa na National Al Ahly, tumechoka pia kucheza na mechi na National Al Ahly bila kupata matokeo mazuri na bila kupata changamoto ya kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo nina imani hata CAF wenyewe wakati wanaweka hizi ratiba, wakati wanaweka vile vigoli walijua tu National Al Ahly akiamkia Simba safari hii inakuwa atoke, anaweza akatolewa. Kwa hiyo kwa asilimia karibuni 99 National Al Ahly tunamtoa kutokana na maandalizi ambayo viongozi wa Simba wanayafanya, kwa sababu maandalizi ambayo yanafanyika wiki mbili zilizopita au wiki hii ya tatu, mimi naona ni maandalizi makubwa sana ambayo hajawahi kufanyika katika kuelekea katika mechi yoyote husika, lakini maandalizi haya naona yanafanyika kuelekea katika mechi ya National Al Ahly, mechi ya klabu bingwa, mechi ambayo inatakiwa Simba Sports afanye jambo ili kuweza hatua inayofuata, kwa sababu malengo yetu sisi na viongozi wenyewe na washabiki na wanachama ilikuwa ni kwenda nusu finali ya klabu bingwa. Sasa nafasi imetokea na imeangukia kwa National Al Ahly. Kwa hiyo nina imani National Al Ahly atatusamehe. Safari hii ni zamu yetu sisi, yeye anabaki, sisi tunaenda. Japokuwa unaweza ukasikia maneno kama hayo ukaona kama vile ni kitu ambacho cha masiara, lakini ni kitu ambacho tumezamiria wana Simba wote. Sababu ukiangalia bilionea MO Dewji, ukiangalia Murtaza Mangungu mwenyekiti wa wanachama, semaji la CAF Ahmed Ally, wote wamekuwa na wimbo mmoja kwamba Simba nguvu moja, na Simba nguvu moja imehamia kwa wenzetu, imeenda visiwani Zanzibar. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba jinsi gani tumeshirikisha sasa nchi nzima ya Tanzania na nchi nzima ya Muungano kwenda kutimiza jambo letu wana Simba, tukabiliane nalo kwa pamoja wote. Na mimi nina imani kwa asilimia 99 Simba ilivyoenda Zanzibar imeenda kufanya jambo kubwa la maandalizi kuelekea kumuua National Al Ahly katika uwanja wa Mkapa Stadium. Unajua uwanja wa Mkapa ni uwanja ambao umetengenezwa kwa asilimia nyingi kwa ajili ya mashindano Simba ambao anacheza. Kwa hiyo unaona kuna viashiria vingi sana. Yaani kwa Mkapa hata timu ikija ikawa na ubora mkubwa sana, lakini akishaingia pale Lupaso kwa Mkapa, hiyo timu unaiona ni ya kawaida. Sijui kwa sababu gani. Au kutokana na mazingira ya uwanja wenyewe, kutokana pia na mita za uwanja, kutokana pia na ile hamasa ambayo tunaitoa washabiki, mara nyingi sana unaonaga hivyo yani. Kwa hiyo kwa hili ninaliona kwa Lupaso pale kwa Mkapa, National Al Ahly hatoki na anafungwa sio chini ya goli 3 kuendelea, na imani kabisa kutokana na maandalizi ambayo nayaona kwa viongozi. Na hiki sio kama nazungumza kama utabiri, kutokana na jinsi tulivyojiandaa. Sababu ukiangalia washabiki, wanachama, viongozi, wachezaji wote tunaimba wimbo mmoja, Simba nguvu moja. Kwa nini National Al Ahly asifungwe kwa Mkapa Stadium? Na ukiangalia sisi ndio tunatangulia kucheza mechi hiyo na ndio inakuwa ya kwanza. Na nina imani kwa viashiria ambao nimevipata kidogo, marais wengi watakuwepo kwenye ile mechi ya kesho kutwa au mechi ya Ijumaa. Kuna marais wa CAF, marais pia wa nchi, nina imani kabisa watakuwepo, kwa sababu kuna tetesi nimesikia kuna msafara mkubwa sana utakuwepo siku hiyo ya mechi ya National Al Ahly na Simba. Sasa najiuliza ni kwa nini wao waseme tarehe Jumamosi, wao wasubiri mechi nyingine, lakini kwa nini hawa viongozi wanataka kuja mechi ambao ni mechi kubwa na ni mechi ya kwanza katika kucheza hatua za hatua robo finali kwenda nusu. Sasa hiki kitu kinanichagiza mimi kama Jabiri kuona kuna jambo kubwa inafanyika, na hili jambo inawezekana kwa asilimia 99 Simba akafanikiwa zaidi kuliko National Al Ahly. Kwa sababu gani? Aina ya wachezaji niliokuwa nao, aina ya timu ambayo ipo katika safu ya ushambuliaji, safu ya kudefense, safu ya viungo, naona nina wachezaji wakubwa sana ambao washacheza mashindano makubwa. Kwa hiki kinanipa jeuri zaidi, na nikichagizwa na kocha mkubwa namba 3 Afrika. Na huyu kocha ndiye anakuwaga kikwazo kwenye mashindano kama haya na timu kubwa kama National Al Ahly. Kocha huyu sio kama amekuja bure tu pale Simba. Huyu kocha nina imani tumepewa na CAF kutokana na kuweza kuwatoa baadhi ya watu katika mashindano kwenda sisi. Huyu ni kocha ambaye hazungumziki, hana mbinu za kupepesa macho katika hatua ya mtoano. Kwa hiyo mimi namuona ni kocha mkubwa na ni kocha ambaye anadhamiria sasa kuja kuchukua nafasi yake na yeye kulichukua kombe la taji la Afrika. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoona kabisa hapa tunaenda kumtoa National Al Ahly.
Moja ya kitu ambacho kimezungumzia ni tetesi, na tetesi ambazo zipo saizi ama habari ambayo ina trend zaidi kwa Misri ni pamoja na kiungo wao wa timu ya taifa ambaye pia anachezea National Al Ahly kwamba kuonekana ameumia bega na hivyo kuzua wasiwasi kwamba inawezekana asiwepo kwenye mechi na Simba. Huoni kama huu ni mtego kwamba wanawafanyia ili muonekane kama wana majeruhi wengi kumbe sio?
Sasa hivi ndugu mtangazaji, dunia ni kijiji. Yaani hakuna mtego wa sasa hivi. Yale mambo ya mtego wa sasa hivi labda uangalie yako Yanga huko na timu nyingineyo. Lakini huku kwa Simba Sports na timu nyingine neno mtego hakuna, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeona, umeona na nimefuatilia. Kwa hiyo masuala ya kutegana kwenye mashindano kama haya na mechi kama hizi, mimi nadhani hamna, kwa sababu National Al Ahly anamjua Simba na Simba anamjua National Al Ahly. Siku zote unaweza ukawa ni mtu ambaye unacheza na mtu mara kwa mara, ukamzoea, ukajua mbinu zake. Unajikuta kabisa kwamba una kitu cha kufanya juu yake. Sasa sana juzi mechi ya ligi kuu ya Azam na Yanga. Yanga aliingia kimazoea kwamba mimi Azam sinafungaga tu. Umeelewa? Kwa hiyo akaingia kwa staili ya kuto kulinda wachezaji wake. Lakini angalia kilichomkuta Yanga. Kapoteza point 3, kapata majeruhi wachezaji wake kadhaa. Kwa hiyo unajikuta kwamba bwana ningecheza kumbe nitafungwa, bwana ningecheza kawaida. Kwa hiyo ndio National Al Ahly anapokuja. Ni kweli yule bwana kwa asilimia zote hizo nimefuatilia kaumia kweli. Lakini bado sio kwamba eti akiumia yule ndio National Al Ahly itakuwa imepoa, hapana. Bado National Al Ahly ni timu kubwa, ni timu ambayo ni namba 1 Afrika, ina wachezaji wakubwa, ina wachezaji wazuri. Mchezaji ambaye anakaa National Al Ahly bench kwa Simba Sports anaanza. Hiyo sikatai, lakini siku hiyo sasa ya dakika 90 ndani ya pitch ya uwanja wa Mkapa, blaza, nakwambia atoki mtu, hata acheze nani, hata awe hajapona, amepona, yeyote atakayechezesha National Al Ahly atoki, kwa sababu wana Simba huwa tukiamuaga tuna jambo letu tunalifanya, lakini mpira ambao linaweza kuchagiza kabisa nafasi ambayo tunahitaji tufike. Mimi nina imani kabisa kwamba National Al Ahly kwa asilimia nyingi safari hii anaishia hatua ya robo finali, nusu haioni, nusu ni Simba Sports, na kuelekea kwenda kutimiza malengo yetu ambayo tumefanyaje, tumeyatarajia. Kwa hiyo iwe mind game, iwe sijui ni chini ya carpet, sijui ni nini, ni juu yake, aje na yoyote National Al Ahly kesho kutwa, sababu uwanja wa Mkapa unampokea yoyote. Umeelewa? Hauchagui mtu wa kumpokea. Lakini kitakachomkuta National Al Ahly sio kipigo kidogo, ni kipigo cha kuweza kufanyaje, kuweza kupata matokeo makubwa, kuweza kufuzu katika hatua inayofuata. Japokuwa kuna mechi nyingine ya ugenini kwao, lakini hiyo mechi ya ugenini, kwa sababu nikiangalia wachezaji niliokuwa nao mimi sasa kwa sasa hivi, nina uwezo wa kuchezesha ninavyohitaji mimi. Naweza nikacheza kwa Mkapa, nikacheza na viungo watatu. Nikaenda kule Misri nikacheza viungo watano, kwa sababu nao na wote wana uwezo. Sababu ukimchukua Mzamiru, Kanuti, Ngoma, Baba Kaisa, ukimchukua na fullback ambazo ninazo Kapombe na Shabalala, unaona kabisa kwamba na timu kubwa sana ambayo timu hiyo kwa Afrika hii ndio maana ikaja katika nafasi ya namba 5 au namba 7. Ni wachezaji ambao ni wazito, sio wachezaji wa kusema ni wadogo, ni wakubwa. Kwa hiyo nina imani kabisa mwana Simba popote ulipo, nunua tiketi twende kwa Mkapa tukaujaze uwanja ili tuwashangaze sasa Afrika. Sababu ile tuzo ambayo tumepewa sisi wana Simba kama shabiki sio tuzo ya kubahatisha. Na ili ionekane sio ya kubahatisha, tununue tiketi kwa bei ambayo itapangwa na viongozi na kamati yetu ya kibiashara ndani ya klabu ya Simba, tukajaze uwanja tucheze, tusiingie bure. Hainakuwa haifai. Tununue tu tiketi tuende nazo uwanjani. Mimi binafsi tiketi yangu ninayo kabisa, nasubiria tu muda ukifika basi, na siku ikifika niweze kwenda kuchagiza timu yangu ili iweze kupata matokeo matatu, matokeo ya point 3 na kuweza kupata magoli sio chini ya magoli 3. Kwa hiyo kwa hili naliona kabisa kwamba ni jambo ambalo linawezekana kwa sasa kwa Simba Sports tulipofikia. Kikubwa tu tutimize ile sera yetu ya Simba nguvu moja. Ile sera ikitimia, yale maamuzi, maazimio tukiazimia, blaza tunasonga mbele kwa safari hii. Wala mtangazaji usio na wasiwasi. Karibu tu Ijumaa ijayo kwa Mkapa utaona jinsi gani kitapatikana, kwa sababu ukiangalia viongozi wa Simba, wachezaji, washabiki, unaona kabisa kwamba tunaimba wimbo mmoja. Hakuna cha kusema leo tunaamka na hili, kesho na hili. Tofauti na wengine. Leo anaamka tuuze tiketi, kesho anaamka bure. Hapana, sisi tunaimba wimbo mmoja kwamba tumeamka kwenda kununua tiketi kwa mzunguko, kwa VIP A, VIP C, VIP B, tukaweza kuujaza uwanja. Na mimi nina imani kama mheshimiwa bilionea kijana atakuwepo pale Afrika, Mo Dewji juu, na sisi washabiki tutakuwa tumejaa, na kama inavyosemekana hata Eto'o anaweza akawepo, tukaanza kuchagiza wote timu yetu. Mimi nina imani wakati wa National Al Ahly sasa wa kuweza kunyanyasa Afrika umefanyaje, umekwisha, kutokana na jinsi ilivyokuwa na maandalizi ambayo yanafanyika. Kwa hiyo nina imani sana na timu yangu ya Simba, nina imani pia na viongozi wa Simba, nina imani na wachezaji wangu kwa asilimia zote, na nina imani pia na semaji la CAF. Nina imani safari hii hata uzinduzi wa hamasa inawezekana tukazindua sasa kwenye ndege. Nina imani hiyo kwa sababu ametangaza juzi kwamba uzinduzi wa hamasa inaweza ikawa tukazindua Jumatatu kuelekea Ijumaa kwenda kuchagiza baadhi ya mashindano yetu. Kwa hiyo tunahitaji nusu finali, tunahitaji kucheza mashindano ya klabu bingwa kwa hatua kubwa, na pia tunahitaji ligi kuu, tunahitaji kombe la Azam Foundation. Lakini haliwezi kuja hivi hivi bila wana Simba na bila washabiki na bila watu wa mpira kwenda kuipa nafasi Simba Sports na kwenda kuitia nia, na bila kuchukua tiketi. Wewe kama shabiki wa Simba utakuwa kabisa hujatimiza majukumu yako ya kwenda kuiacha Simba ifanyeje, isonge mbele. Lakini pia kuna wale wenzetu ambao kidogo nao wana ulakini. Kama kweli una pressure na klabu yako kama ya Simba, ukiwa shabiki, basi ni bora unyamaze kuliko kuja kutoa maneno ya kala au kuongeongea au kukashifu wachezaji, sio jambo jema. Lakini mimi kwa mimi binafsi na waasa washabiki wenzangu wa Simba ambao wananiangalia kwa sasa kwenye kituo hiki cha television. Kwa hiyo ni vizuri wakaanza kujipanga mapema kwa ajili ya kununua tiketi. Hakuna kushindwa, hakuna kurudi nyuma, tunasonga mbele. Simba nguvu moja. Kwa hiyo mtangazaji, mimi niseme tu kitu kimoja kwamba kwa hiki ambacho tumewekewa na viongozi wetu bora, viongozi wa mpira wa miguu, na hiki ambacho tumekiona kwa maandalizi ambayo yanafanyika Zanzibar, sisi tunaenda kumngoa National Al Ahly bila shaka yote. Kwa hiyo na uwanja tumekabidhiwa wenyewe, tunao, na kila kitu cha mpira miguu tunacho, tunayo science ya mpira. Why National Stock anatoka National? Ndio maana naona hata hapa Stop wameshaanza maandalizi ya kuweza kuhamasisha wanachama wao wanunue nini? Wanunue tiketi ili tukaujaze uwanja. Kwa hiyo Ijumaa Mungu akipenda, kwenye muda saa 3 kuendelea, blaza, uwanja utajaa. Alafu unaweza ukasema hii ndio bure, na wa bure wa Jumamosi hautajaa kama utakavyojaa wa fedha wa Ijumaa.
Mazoea nazungumzia ya Simba na Al Ahly kucheza mara kwa mara. Hauoni kwamba hiyo inakuja kuletea kwamba Al Ahly wanakuwa wamezoea sana mbinu za Simba na kuletea shida baadaye?
Hii safari ni ya kwetu sisi. Hii mazoea imekuja katika upande wetu sisi, kwa sababu ukiangalia National Al Ahly sisi ndio tumemzoea, sio ametuzoea sisi. Sababu National Al Ahly lazima nikubaliane kwamba ni mkubwa, si ndio? Sasa kama ni mkubwa, mkubwa wote lazima mdogo ufanyeje? Upange mbinu za kufanyaje? Za kumzoea. Lakini kumzoea kwake sasa tunasema Ijumaa ni mwisho, tarehe 29 mwisho kumzoea National Al Ahly, kutoka naye sare au kutubakisha sisi. Safari anabaki yeye, sisi ndio tunaenda hatua ya nusu finali tutimize malengo yetu, japokuwa kuna wenzetu ambao wanarudi nyuma hawasikiki, wapo Tanzania hapa. Hawa mimi nashindwa kuelewa kwa sababu viongozi wao wanasema malengo yao yametimia. Kwa hiyo ina maana watacheza bila pressure. Sasa maana yake unaenda kuchagiza kitu ambacho hakipo kwenye mpira wa miguu. Inatakiwa ukaze buti unapokuwa kwenye mashindano, iwe umeingia kwa staili gani, iwe unacheza staili. Lakini kwa maneno haya wanatunyong'onyesha kwa sababu viongozi wao wakiongea vile, washabiki wao wanachukulia hivyo. Ndio maana unaona mtaani washabiki wa Yanga kama vile wameshaimaliza mechi, kama washatolewa tayari. Yaani hawana nguvu wala hawana morali yoyote. Yaani wapo wapo tu. Hata katika pita pita yako wewe mwendesha habari, sidhani kama ushakutana na mtu wa Yanga ukamkuta kabisa akaweka nazili kwamba mimi naenda kushinda. Yani kutokana na zile kauli za viongozi wao.